Mtazamaji wa DTV, nimefika hapa Mbagala Mzinga kwa ndugu zangu hapa ambao nawajengea hii nyumba, lakini kama unavyomuona mafundi wako wanaendelea na ujenzi. Fundi yule kule juu kabisa kule anaendelea na ujenzi. Ehe. Na hapa leo jamani, wanafunika humu ndani, kunafunikwa kote. Ehe, kunafunikwa kote kama unapaona. Nyumba kidogo inaanza kutaradadi, ngoja nikuingize ndani upaone jinsi kulivyo. Mbona mabati ndio haya yanapigwa, mengine ile kule fundi anamalizia hapo, anapiga anaendelea na fundi, lakini huku wengine huku kote kama unaona tayari mabati kote kumeshapigwa, kwa bado yale matofali ya juu kabisa ya kulazwa, na kwingine hapo tayari naona huku chini kumeshaanza kujazwa jazwa. Na Baba Fadi alikuwa anapajaza jaza anapaweka vizuri. Baba Fadi vipi?
Safi safi.
Kwema?
Safi kabisa.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona watu wanatengeneza nani?
Eh,
Tengeneza msingi.
anapiga nani msingi wa maji.
Msingi ni wa nyumba ile kule.
Wa maji, yani maji yanayotoka kule yani yaelekee kwenye upande wa njia yake, yaende kwenye njia yake.
Eh. Yaende kwenye njia yake. Huko tangia saa ngapi?
Hai, toka jana.
Tangia jana. Haya, umeona mafundi wanarekebisha rekebisha. Naona leo ndo wanamalizia kupiga bati, si ndio?
Eh,
Nyumba nzima eh? Haya. Jamani, kama nimeonesha, nimewaambia ile pale ni zege ambayo fundi aliipiga mara kwanza kwa ajili tu ya kuweka sehemu yetu kuwa imara. Kuna watu wengi walisema Fabi, ujenzi huu sijui nini, maji yatavuja sijui, na fundi nikamuelezea akasema hakuna shaka, ondoa shaka kabisa, hapa hakuna kitu ambacho kitaharibika wala hakuna kitu chochote ambacho kitaleta kuvuja humu ndani. Vyumba vyote jamani tayari vimeshapigwa bati kama unaona hapa. Hii ni corridor hapa tayari. Chumba hiki hapa kingine kama unaona hiki hapa, fundi anaendelea kupiga pale bati sehemu ile pale. Unaona huku kote tayari kumeshapigwa bati kote huku. Na unaona baba Fadi alikuwa anajaza mchanga. Huu hapa kuna mchanga mwingine tena ule pale. Hapo huu mchanga utatumika pia katika kujengea choo. Nakuja chumba hiki hapa. Hiki hapa nacho ni tayari hapo tayari kimeshapigwa bati. Unakiona chumba hiki hapa kimepigwa bati chote kabisa hiki unakiona. Hiki naona Baba Fadi kashamaliza kujaza mchanga. Kwa hapa chini bado kuweka tu floor hapa chini imradi kukae sawa. Unakuja kuona tena chumba kingine tena hiki hapa. Kimepigwa bati. Kuna bado tofali zile za kulaza kule kwa kule, kama unaona kule bado tofali za kulaza ambao kule uwazi wote utaondoka. Unaona huku kote kumeshapigwa bati kote, kumekaa vizuri kabisa. Mafundi wetu bado wanaendelea na kazi na bado wapo hapa hapa. Hili bomba jamani ndio litakuwa linatolea maji yale ambayo yanatoka kule kote kwenye mvua yatakuwa linatoka hapa linakuja mpaka hapo kama unaona. Lakini nataka nikuoneshe tu mabati ndo kama haya mengine yalobakia, watu endelea na kazi. Lakini kama unavyoona mafundi kule wanaendelea na kazi. Sehemu yetu imenyooka vizuri kabisa. Hapa kilichobakia sasa hivi ndugu zangu ni kuweka milango, kuweka madirisha na kupiga sakafu chini. Nyumba yetu ni kubwa, ni kubwa hasa, ni vyumba vitatu. Sebule. Na choo bado jamani hatujatengeneza bado. Tuko tunamalizia kupaua huko, lakini choo bado. Kwa hiyo naamini kwa nguvu zenu za michango tunaweza tukaendelea moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kusaidia hii familia. Ilikuwa inaishi kwenye maisha magumu, walikuwa wanaishi kwenye mazingira ya bati, walikuwa na maisha yao ni magumu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi hii nyumba kwa nguvu zenu tunaweza tukaimaliza hapa na ikaezekwa na ikamalizika yote. Ngapi?
180.
180.
Futi 6 kasoro inchi 2.
Futi 6 dirisha.
Kasoro inchi 2.
Na huku au ni the same? Huko 5.
5.
Kwa hiyo 5 5 kwa 6.
Yaani 5 kwa 6.
Kama nilisema 5 kwa 6. Jamani, dirisha 5 kwa 6. Na mlango. Piga mlango. Mlango na kuanga. Ah, shukuru na wewe. Ah.
Oya, huu kutinga siku nani huu?
Shukuru na wewe kama sio fundi. Hiyo tepu ina ushikaji wake huo kaka.
Sasa pale pale kwa
Ngapi? Eh?
80.
Mia? 200? 285. Kwa milango yote itakuwa hivyo. 285, si ndio? Okay. Ah, dirisha 5 kwa 6 kwa 285, si ndio? Hamna shida. Jana nimewakuta mama zangu hapa wanakula. Bibi,
Oh.
shikamoo.
Baba, jambo.
Jambo, vipi?
Poa.
Uko poa?
Mambo vipi?
Nimetoka kule kwenye ujenzi. Ukuta watu wana nani?
Baba.
Wanaweka bati. Wamemaliza mafundi kuweka bati.
Wamemaliza eh? Mhm.
Kwa hapo
Nashukuru sana.
bado nani?
Mm. Bado.
Bado nini kuweka floor chini, sawa?
Mhm. Mhm.
Madirisha na milango.
Mhm. Milango. Sasa hapo kwambia mimi
Ehe. Eh.
milango na hicho choo.
Eh. Mm.
Imiza kwanza choo na huku unaimiza mlango, huku unaimiza choo.
Eh.
Nataka choo kikiwa tayari, nataka mimi niingie.
Eh. Eh. Uingie bila milango.
Nataka niingie. Bila milango hivyo hivyo mimi naingia. Milango nakwenda kuniwekea hapo hapo.
Eh. Ila choo muhimu.
Mimi sina eh?
Choo muhimu kwanza.
Choo ndo cha muhimu kwa ajili ya
Ah. Ya watoto. Ehe.
kwenda kunywa kwa jirani isaidie.
Eh.
Sasa nataka mimi mjukuu wangu, nataka mnimizie choo na mlango natafuta.
Haisaidii. Eh. Mm. Eh.
Si vitu vya kutafuta rafiki yangu.
Eh.
Ehe, nimizie choo.
Eh.
Ukiniwekea choo kile tayari mimi naingia.
Eh. Eh.
Nikiingia mule sasa mlango nanitafutia mimi niko pale.
Eh. Eh. Sasa hebu waambie watu huko wanaokutazama hapa, watoto wako, wajukuu wako, unachokiomba nini hasa?
Ehe, ndo. Ehe.
Mm.
Mimi ninachokuambieni jamani, watoto wangu, wajukuu zangu, ninachokuambieni mimi nataka nihame hivyo hivyo bila milango.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo cha muhimu hapo nataka munisaidie tu
Ah. Eh.
anijengee choo, anijengee milango, munisaidie milango na choo.
Eh. Eh. Eh.
Cha muhimu kwanza choo.
Mm.
Nikimalizika choo mnaniwekea milango, mimi nipo pale pale.
Mm. Ah. Kwa hiyo ina maana pale muhimu ni choo sasa hivi, tuanze na choo.
Naomba sana. Mwanze na lakini utaangalia usiseme na kufosi.
Tunaomba sasa misaada hapa kwa watu kwa kuwa nakusikiliza, tutaangalia kwa sababu tumemaliza kuweka nani bati, kwa hiyo itakuja pale ni choo. Tukitengeneza choo nyewe mnasema mnahamia vile vile. Kwa hiyo ina maana hata milango tutawekea mule mule.
Wa.
Basi sawa, hamna shida. Mama Fadi, shikamoo. Vipi? Unaendeleaje? Naona unakula. Ugali na nini mnakuwa mnakula?
Ugali
Ugali na?
Ugali dagaa.
Ugali dagaa. Kapika nani wewe mwanamke?
Kapika mwanangu yule mwanaume yule.
Yule mwana wa kiume yule?
Ewa.
Ah, yule ambaye macho yake kidogo na matatizo.
Ewa, ewa.
Ah. Haya bwana, hamna shida. Mbona kama umo, bibi umo unaweka nini?
Chuzi hili ndugu yangu.
Sasa chuzi unakula na nini?
Chuzi nakwambia kalipika. Chuzi kalipika kama bwawa nakwambia.
Chuzi kaa bwawa. Kwa hiyo bibi hilo chuzi sasa mbona unaweka kwenye sufuria ya ugali? Ndio unataka ule umo?
Ndio nakula ndugu yangu. Wewe acha tu maisha haya yote maisha tu.
Sasa utafanyaje? Ndio maisha yalivyo.
Ndio maisha haya.
Ndio kupambana na maisha huko.
Ndio tunapambana hivyo, usione hivi watu tunatokea mbali.
Kweli. Sasa huo mchuzi unavyoweka hivyo, unalia na ugali au unafanyaje? Ndio unachovya?
Nakula nakula nachove nafanya hivi.
Unachovya na ugali? Ah, mimi nijua ni kwa ajili ya ukoko.
Hamna, nafanya hivi.
Mchuzi una ndimu, utakuwa mtamu, una mbilimbi.
Mbilimbi. Mbilimbi kama yote.
Utakuwa mtamu eh?
Mtamu sana mchachwe.
Mchache.
Naungomia.
Nongo mimi ndo lini?
Mzuri. Kilugha gani hicho?
Kimatumbi hicho.
Kimatumbi.
Nong'omya.
Haya bana.
Nilianchuchi.
Nimechuki. Sophie, mambo? Niamkie basi. Maraba mzima wewe.
Basi kama hivyo ndio hivyo. Basi ndo kama hivyo ndugu zangu jamani, wanisaidie sana. Naomba sana wanisaidie, naomba wanisaidie hivyo. Mimi nimekubali nihamie hivyo hivyo kwa ajili hapa ndo mambo yenyewe kama mambo. Ndio hivyo.
Haya. Basi sawa, hamna shida.
Ehe.
Kila kitu nadhani kitakaa sawa sawa eh?
Ehe. Na kila kitu anapanga mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? Haya sawa, ngoja niwache muendelee kula.
Haya bwana.
Ehe. Mama Fadi, umeona lakini nyumba ilipofikia eh? Ehe. Umeiona eh? Kwa hapa sasa hivi tulichojadili tuweke masuala ya nani tu ya choo, si ndio eh? Tuanze choo, tukitoka tukimaliza choo na vitu vingine pia viendelee, si ndio? Haya sawa, ngoja niwaache mle hapa nyumbani, sawa? Haya sawa. Baba Fadi. Baba Fadi. Uko wapi? Uko huko?
Mimi nipo.
Wewe vipi? Maraba mzima? Uko poa? Ah, mwanaume unakula umevua mpaka shati. Maraba vipi ndugu yangu?
Safi.
Mzima eh? Uko poa eh?
Mzima. Niko poa.
Haya bwana. Baba Fadi, njoo basi hapa, simama hapa tuongee.
Yeah.
Vipi hapa hapa? Vipi?
Safi.
Kuna ile hela ambayo nilikwambia kuna mtu alinipa kwa ajili ya mtaji.
Ndio.
Nikupe mtaji, sawa? Na mpaka leo ninao, nilikwambia fikiria nini unafanya.
Ndio.
Ehe, wewe umewaza unafanya nini?
Mimi katika biashara zangu kwa kuzifanya hapa, labda niuze fagio za wima.
Fagio za wima. Fagio za wima zitatoka?
Zitatoka.
Una uhakika?
Fagio za wima natoka.
Eh. Na fagio za wima ni shilingi ngapi?
Fagio za wima 2000.
2000. Na mtaji unatakiwa shilingi ngapi?
Mtaji natakiwa hapa kama shilingi 70,000.
70,000. Ambazo hizo fagio utauza wapi na wapi?
Mimi nitauza mitaani tu, natembeza.
Unavitembeza. Baba Fadi, una uhakika
Uhakika nakuwa nao.
za fagio? Kwa 70,000 unaweza kufanya
70,000. Naweza nikafanya hiyo
huyo. Ehe, na basi mimi nitakupa hela hapa, sawa? Na nitakuingizia pia, nitakupa tena na hela nyingine ya matumizi hapa nyumbani, sawa? Mtaji wako huo wanani, lakini mimi siafiki kama hiyo itafaa.
Itafanya.
Hiyo nani, hiyo biashara yako ya mafagio sina imani nayo kama itaenda sawa.
Sasa
Lakini kama unaona wewe iko sawa na itakurudishia pesa, sawa, fanya, kwa sababu kuna mtu alinipa hela akaniambia mpe mtaji huyu, mwambie biashara gani anafanya, mpe mtaji. Kwa sababu gani? Nyumba inaenda kukamilika. Kuna wakati sasa tunajenga nyumba, chakula kimeisha. Kama umeniambia hapa chakula kimeisha, kana kwamba kama ungekuwa unafanya kazi sasa hivi tungekuwa mimi naangalia tu kufanya nini kwenye kuendeleza nini, kuendeleza nani, kuendeleza ujenzi, wewe unalisha nini familia, si ndio? Kama ungekuwa na biashara. Lakini kama umesema biashara ya mafagio inatosha, basi sawa, mimi nakukabidhi hela ninazo hapa. Nakukabidhi hapa sasa hivi, sitaki wala kufika mbali wala kupepesa pepesa macho.
ndio.
Cha mtu mkabidhi mwenyewe hapa. Ngoja nihesabu hii hela. Mtazamaji wa DTV, nataka nimkabidhi Baba Fadi hela yake hapa. Hela yake ya kufanyia biashara. Sasa kaka, unafagia? Umeweza kula unafagia?
Umeona biashara zetu,
Shika hii. Ah, swala umeona unaanza kujitetea tena biashara zetu.
ngoja kwanza.
Ehe, umeona hela hizo? Ehe, sasa hizo kwa ya nini? Biashara na nyingine ya kula, sawa?
Haya,
Ehe, kwa biashara zenu?
kwa biashara zetu miti tunanunua na fagio chelewa nazo tunanunua.
Ehe.
Ndio tunafanya hivi.
Unafanya hizo. Sasa mimi nakwambiaje? Hiyo hela ya mtu kaitoa.
Ndio.
Alinipa wewe ufanye biashara, akanipa na mtu mwingine tena nipeleke.
Inshallah.
Sasa hapo kwa kuwa umesema 70,000 nyingine inayobakia, nunulia familia chakula.
Inshallah.
Anza kufanya kazi.
Haya.
Uilishe nini?
Familia.
Mimi nahangaika na nini? Na nyumba.
Sawa.
Sitaki tena nianze kuhangaika kuomba watu chakula.
Haya. Basi.
Sawa, sasa hivi watu wanatakiwa niwaombe wanipe pesa ya kumalizia nyumba, kujenga choo, kuweka madirisha, kuweka kila kitu. Sawa ndugu yangu, na kuomba ufanye kazi.
Sawa sawa. Basi nitaenda vizuri.
Utaenda vizuri na hela hizi hapo nimekukabidhi.
Nitaenda vizuri. Haina tabu.
Naomba ufanye nini?
Biashara.
Biashara, sawa?
Sasa.
Na kutegemea.
Na mimi nashukuru.
Usiniangushe.
Tupo pamoja.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, niko namkabidhi Baba Fahad hapo pesa kwa ajili tu ya biashara, lakini nimempa pia na pesa ya kuinunulia familia kidogo chakula, kwa sababu kuna mtu alinipa kama 120,000 kwa ajili ya kumpa. Kwa nimempa 70,000 na nyingine iliyobakia ananunulia familia chakula. Kwa chote tuendelee kwa pamoja kwa ajili tu ya kwenda kuisaidia hii familia. Kama unaona kule tuko kwenye ujenzi, kila kitu kinaendelea, kwa hiyo tuongeze nguvu jamani, kuikarabati ile nyumba iweze kukamilika.